Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi. Wanafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao. E Mungu wangu, dharau, thaliti, majigambo na kujifanya waungu watu. Yani mioyoni tunalia, usoni tunatabasamu. Hakuishi vita visivyo na maana.
Mizimu, mmekuja mnipe nguvu nikalipize kisasi kwa niaba ya wazazi wangu, na ule kijana asahau mali za wazazi wake.
Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.
Pendo, umenipigia simu, simu yako imenistua sana. Kuna nini? Eh?
Bosi wangu kanifukuza.
Akufukuza?
Ndiyo.
Tatizo nini?
Kagundua kuwa na ujauzito. Na ujauzito ni wa kwako.
Sawa, sijakataa. Lakini umeshindwa kumbembeleza kwa staili yote na kukuelewa. Eh? Wakati mwingine najaribu kukuambia, sio kila muda ni muda wa kutumia hasira. Inawezekana mtu amekufukuza tu kwa hasira, anatakiwa ujishushe, umbembeleze. Usipende kuwa mtu wa kisirani.
Hivyo vile nimefanya. Na ndio maana imeshindikana, nimekuja kwako.
Sasa mimi nakupeleka wapi? Unajua kabisa mimi nakaa na mke wangu. Eh?
Unanipeleka wapi? Wewe unataka mimi nifanyeje? Na unajua kabisa mimi sina ndugu yoyote hapa mjini.
Kwa sababu unajua nini? Ndio kipindi kile kidogo nina kazi, nikisema nitakutafutia chumba utajistiri siku mbili tatu, alafu tutajua tunafanya nini. Sasa hapo mimi nitafanya nini unafikiri? Eh?
Basi kama huwezi kunisaidia niondoke.
Uende wapi? Eti uondoke. Uondoke sasa uende wapi? Pendo, unajua kabisa maisha yangu bila wewe hayawezi kwenda. Ndio maana nafanya hayo yote Pendo. Sikia. Tukaishi yote pale kwangu.
Yani mioyoni tunalia, usoni tunatabasamu. Hakuishi vita visivyo na maana. Mchana watu kurogana, meuchawi mpaka vijana. Yeah.
Aisee, nimefurahi. Usiniambie. Sikia, usijali, nitakutumia shoga yangu. Maana nimekumisi. Nimekumisi vibaya mno.
Za kushinda mke wangu. Asante. Mke wangu, huyu ni binamu yangu. Muda mrefu hatujaonana. Lakini kuna matatizo kidogo yamenitokea na nikakutanisha nikasema. Huyu mtoto wa shangazi amekuja hapa anaishi. Na binamu yangu bwana ana matatizo. Ndio maana bwana yuko hapa.
Kama nilivyosema na muda mrefu hatujaonana, kwa sababu yeye muda mwingi alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri, yani hapo anafanya kazi sana za watu huko, asafiri safiri huko. Kwa hiyo tumekuja kuonana tu ghafla. Tena mimi mchakato amenipigia ndio akanielekeza, bwana kaka, mimi nina matatizo moja mbili tatu, na shida yake kubwa hapo unapomwona hana sehemu ya kuishi, makazi.
Unaitwa nani? Pendo.
Pendo, jisikie huru.
Karibu sana Pendo, jisikie uko nyumbani. Kwa hiyo mume wangu, kumbe kwenye harusi yetu kuna baadhi ya ndugu zako hawapo huko.
Hamna, ni huyo tu, na kama nilivyokuambia alikuwa na hizo dharura ambazo nilikwambia. Ni huyo tu mmoja, hamna mtu mwingine.
Sawa, karibu Pendo. Asante. Jisikie uko nyumbani. Karibu sana.
Muogope ifi yako, kuwa na amani.
Karibu.
Huyo ndio ifi yako. Basi sawa, mke wangu, kwa sababu ushampokea mgeni, na mimi bado sijamaliza mishemishe zangu. Nasema nimkimbize tu hapa mara moja nimlete, kama ukilizia mimi niwaache. Ah, na nyinyi mbaki salama. Ah, Bella, jisikie huru. Ifi yako kuwa na amani. Ah, baadaye.
Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.
Umenistopisha hapa kwa mimi nataka nitoke. Hapo unachongea hapo.
Mume wangu, ile jana wakati naongea na simu, nilikuwa naongea na rafiki yangu. Akawa ameniambia, bwana Jimmy, nina shida, kuna vitu ambavyo navipitia vinaniumiza, nilikuwa naomba nije kwako nipumzike kidogo. Kwa hiyo nilivyomsikiliza, kwa sababu ni rafiki yangu ambaye mimi nimesoma naye, najua vitu ambavyo anapitia.
Yeah.
Nilikuwa na pesa yangu ya akiba nikawa nimemtumia, kwa kesho anakuja. Samahani kwa sababu sikukwambia. Jana umerudi na mgeni, kwa hiyo nikakosa kabisa muda wa kukwambia. Kwa kesho yeye anakuja.
Kwa hiyo yaani anakuja anaondoka, anakuja anahamia. Kwa sababu mgeni mmoja ndio huyo tunaye hapa. Sasa naongezeka mgeni mwingine.
Wa kwangu haamini. Huyu anakaa siku 2 3 au tufanye wiki 2. Alafu ataondoka. Ila wa kwangu mimi anakuja na mtoto.
Sasa nyumba sitajaa sana. Maana hapa tuna mgeni.
Sikiliza mume wangu nikwambie. Ana matatizo, alafu pia ana mtoto. Mimi siwezi kujisikia vibaya kama rafiki yangu atakuwa anapitia wakati mgumu wakati mimi naweza kumsaidia.
Kwanza kujisikia vibaya, kujisikia vizuri.
Basi sawa, kumbe umenielewa. Siwezi kujisikia vizuri.
Sawa, lakini kwa sababu wageni ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo nafikiri kidogo nyumba itachangamka. Hata wakati mwingine zile simu zako zile mbona unachelewa si nini itakuwa zimepungua, sababu utakuwa kuna ifi yako, upo na shoga yako, upo na mtoto wenu pia.
Unajua mume wangu, kitu ambacho kinafanya niwe nazidi kukupenda. Hujawahi kunipinga.
Na mimi pia siwezi kukupinga kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja. Uliwacha wazazi wako, nikaacha wazazi wangu, tukaungana tukawa pamoja.
Nashukuru. Nakupenda mume wangu na asante kwa kunikubalia.
Hata mimi nakupenda sana.
Nakumisi.
Niache kwanza.
Baby.
Ah, niache bwana.
Please bana. Kidogo.
Grace, mambo gani sasa hayo?
Baby, nimekumisi lakini.
Sasa tumelala wote lakini Grace.
Baby, kutakuwa na wageni sana.
Yaani wewe muda wote unaona mimi tu.
Sijai kukuchoka.
Baadaye bwana. Ah. Baadaye.
Usiende.
Sikia, sitochelewa kurudi. Alafu sasa hivi asubuhi, sawa?
Bwana.
Nini?
Kidogo.
Kidogo nini? Acha mambo yako bwana Grace.
Kesho kutakuwa na subiri, kesho kutakuwa na wageni.
Nisikize. Baadaye hapo utaanza, oh, si nipigie kitu fulani kitu fulani, mimi nikiwa sina hela utakuwa unielewi.
Wote.
Nataka lakini nitakutafuta hela. Mimi nakuja nikikuelekeza hapa, nitakuwa tafuti hela.
Mume wangu jamani.
Baadaye.
Haya, bye.
Ah.
Uende salama eh?
Ah.
Wanafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao. E Mungu wangu, dharau, thaliti, majigambo na kujifanya wangu watu.
Kwa basi mke wangu baadaye. Haya, nitakuletea zawadi. Ah.
Dharau, thaliti, majigambo na kujifanya wangu watu.
Chito.
Usoni tunatabasamu.
Wow. Karibu.
Marahaba.
Ukuja. Karibu. Baby, mambo. Mzima. Karibu, pole. Karibu.
Asante.
Mume wangu, mbona ukaribisha wageni?
Karibuni, karibuni.
Karibu. Unajua?
Wewe acha.
Wasiwasi wangu ulikuwa kama utapotea.
Hata.
Baby, karibu ndani. Mume wangu.
Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.
Kwa hiyo atakuwepo hapa kwa muda kidogo, lakini pia tutakuwepo na mtoto wake pia. Kwa hiyo nilikuwa naomba kipindi chote ambacho atakuwepo hapa nyumbani tumpe ushirikiano naye, asijisikie mpweke, yani aishi kwa amani kabisa.
Sawa, nashukuru kufahamu.
Mami, huyu ni wifi yangu.
Anaitwa Pendo.
Si ningemtambulisha?
Nikajua umesahau.
Wow, jina lake zuri sana. Pendo.
Ya, nipende.
Jina lake zuri.
Mami, karibu sana. Mume wangu hana shida yoyote, jisikie uko nyumbani, yani jiachie kama ambavyo tulikuwa tunajiachia zamani. Yaani kuwa huru kwa chochote.
Asante, nashukuru kwa upendo wenu. Shemeji, huyu ni mwanangu anaitwa Salma.
Umekuza, amekuwa sana.
Asante. Da Grace. Choo kiko wapi rafiki yangu?
Hapa tu mamangu.
Ndio hapo. Oh.
Pole. Salma njoo.
Pendo, mbona umekuza sana? Changamka.
Hamna, niko sawa.
Sasa.
Hebu changamka. Mimi si mamako. Pendo basi andaa chakula. Mume wangu,
Mm.
nimefurahi sasa hivi na sisi tuna mtoto. Na kama tungekuwepo naye angekuwa mkubwa sasa hivi kama.
Tutapata tu. Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Kwani vipi Pendo, eh? Vipi tena? Kitu gani?
Yaani mimi nimechoka kwa kweli. Yaani hata unijali, unamjali mke wako tu.
Umenifanya kuwa kama dada yako kweli.
Sio hivyo, sina maana hiyo, sawa?
Kati sisi tunaigiza.
Sikia nikwambie, sawa? Mimi najua Pendo, mimi nakupenda sana, lakini kumbuka yule ni mke wangu. Kumbuka nimemuoa kwa ndoa. Alafu wewe ni kimada tu. Alafu hapa tunaishi kwa siri. Eh? Mimi nakwambiaje, vumilia. Mambo yangu yakikaa sawa, mimi nitaenda kukupangia chumba. Sasa kama mke wangu. Mke wangu akija akijua fikiri itakuwaje? Mimi nimeshakwambia sawa. Mimi na wewe tukihitaji muda wetu, sawa? Tutamalizana kwenye nyumba za wageni Pendo. Eh? Ila hapa nyumbani hatuna nafasi ya kufanya hivyo. Eh? Kuwa mpole sawa. Mimi nakupenda, tena nakupenda sana, nakupenda sana. Mimi bila wewe siwezi kuishi. Kila siku nakwambiaga hilo swala. Lakini tujaribu kuigiza. Mimi mipango ikikaa sawa iko chumba mimi nakuchukulia.
Yaani wewe muda wote unabebeka na mke wako. Yaani mimi hata yaani nikipita pale hata unioni kabisa.
Sikia, mimi namlagai. Si unajua kula na kipofu? Mimi najaribu kula na kipofu ili mambo yetu yaende sawa. Unaelewa Pendo?
Hata kama nipe basi hata nafasi kidogo. Yaani unamkea mke wako tu, mimi umenisahau.
Sikia, nikutoe hofu sawa. Yaani kuhusu nafasi, wewe kwangu hauna nafasi ndogo, una nafasi kubwa sana. Yaani mke wangu mwenyewe ana nafasi moyoni mwangu kama ulikuwa nayo wewe. Na ndio maana uko hapa. Kumbuka uko hapa mimi nahatarisha ndoa yangu lakini nipo na wewe. Huoni hilo kama nafanya hatari? Lakini kwa sababu kwa mapenzi yangu mimi na wewe. Nafasi hiyo kwangu unayo tena sio ndogo, nafasi kubwa. Lakini nipe muda, nipe muda Pendo. Mambo yangu kidogo hapa nayaika sawa, mimi chumba na kuchukulia tunahamia. Unanielewa Pendo?
Mimi nikiendelee kuondoka.
Ah Pendo, unaondoka uende wapi tena? Utaniachaje mimi tena? Kumbuka mimi niko hapa kwa sababu yako. Bila furaha yako mimi siwezi kuishi hapa. Mimi mwenyewe nitaondoka, nitakufuata huko utakokwenda. Kweli? Umekubali? Nakupenda sana. Kwa basi mimi niko nyuma kwa sija kaniita. Unajua mtoto mwenyewe eleweki.
Wanafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao. E Mungu wangu, dharau thaliti majiga,
Hivi we Chito, uko sawa kweli?
Mimi niko sawa Nandela. Hapo unachoshindwa kuelewa ni kitu gani? Na najua umepitia maumivu mengi, umepitia changamoto nyingi, lakini jaribu kunielewa Nandela. Unahisi kama nimefanya makusudi, lakini mimi sikufanya makusudi. Ni hali ya maisha ndio imesababisha.
Chito, ulinitelekeza na mimba mimi. Ulikataa kabisa kwamba sio mimba yako.
Lakini kumbuka ulikuwa mwanafunzi, ingekuwaje sasa? Eh? Sikia Nandela nikwambie, sawa? Mimi sikukimbia kabisa. Mimi nilikimbia kesi, eh? Kumbuka ulikuwa mwanafunzi, ningewezaje kukaa na wewe ni mwanafunzi? Alafu mjamzito, si ningekuwa miaka 30 ningekuwa jela mimi, ningekuwa nishakuwa babu sasa hivi.
Kwa hiyo kumbe ndo tabia zenu wanaume, ukiwemo na wewe. Eh?
Hapana, mimi siko hivyo. Si umeona nimeoa sasa hivi niko na mke wangu nimetulia. Lakini nilioa ili mradi tu nistaarabike nipate stara. Mimi mapenzi yangu yapo kwako.
Sawa. Kwa hiyo yule mtoto ni wa kwako au ni mtoto wa nani? Kwa sababu ulinikimbia na mimba na ulikataa kabisa kwamba mimi sina mtoto na sihitaji mtoto.
Nisikilize, mimi niko chini ya miguu yako. Mimi najua mimi ni mkosefu. Sawa. Nakubali.
Nikuelewe baada ya kukuta hapa, si ndio? Kwa rafiki yangu.
Hapana, nilikuwa na mpango nikutafute. Tumalize tofauti zetu, tuweke haya mambo sawa, maisha yaendelee, tulee mtoto wetu. Angalia mtoto alivyokuwa mkubwa vile.
Tulee mtoto wetu. Baada ya mimi kuja hapa kwa rafiki yangu.
Mimi nimekosa. Mimi nilioa tu kwa bahati mbaya, lakini mimi mapenzi yangu yote yapo kwako.
Ulioko bahati mbaya.
Usipaze sauti basi, taratibu, eh?
He? Hivi unajielewa wewe?
Nandela, tunafika huko kweli?
Wewe hujielewi wewe. Haujielewi mimi nakwambia.
vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi vita, vita, vita vya kurithi. Wanafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao. E Mungu wangu, dharau thaliti majigambo na kujifanya wangu watu, Yani mioyoni tunalia, usoni tunatabasamu. Hakuishi vita visivyo na maana, mchana watu kurogana, meuchawi mpaka vijana. Yeah. Vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi, vita vya kurithi, vita, vita, vita vya kurithi.